My pussy is not working.
Eh.
Yeah.
We stop.
Umeistarve.
Ndio hiyo sasa.
It needs milk.
Mimi nikidm hai mambo poa uko poa, nataka kuenda.
Hivyo.
Ah, si ndio, siku hizi ni hivyo.
End of the story.
Ken, uko sure unafanya hivyo?
Usiingie peer pressure.
Usidanganye, hiyo ni peer pressure. Is it that the okay, mademu wenye huwa unapiga story na hao ni wenye ulijaribu kukatia wakakataa kuingia box?
By the way, mimi nahitaji pussy. I mean nahitaji paka. Sorry, si hivyo.
Panya imejaa kwa nyumba.
Mimi
Na upendi paka?
Unataka tu yote mbili.
Okay, sawa, hivyo.
Ikiwa sawa.
Lakini
Iligulwa.
I know you like teasing, I know you like freaking, I know you sound easy.
Nasikia vibaya huko.
I wonder.
On that point yako ya ulikuwa unaenda lakini huko unataka kwenda nyumbani.
So utaenda aje na ni saa 7 usiku
Ni violence. Sasa ni nini wewe? Wewe yako imeisha. Ni hiyo 2 point nimevuta. Ashaanza kujitetea. On that point of men hawapendi watoto wao. Hawapendi familia zao, zina hawapendi kwenda wewe si wewe.
Si familia azin.
As in, Children mostly, hata si wife, children mostly.
Wife, children.
Ama hata wife
Hapendi mtoi wake.
Yeye ako hapo, okay, ana provide, yes. Si ati mnashtuka, it's happening.
Oh, Wakaniaru style.
Hata, okay, yeye alisema yeye mwenyewe hapendi. So ukikuja hapo kusema ati unataka kupata mtoto wangu, wewe shauri yako, mimi sipendi watoto. But unapata like 90% of men, we had this on the other podcast, si ndio? Men, yes, amepata familia, but confessions zimejaa vile hawapendi nini zao, familia zao. Yani yeye ana prefer afike, okay, kama there was that story I used, the guy anafanya na Uber. Akifika anapark gari, anangoja mpaka watoto walale ndio aingie kwa nyumba, juu hataki kusumbuliwa nao watoto, hataki story yao. There is that.
Wewe ni mtu mpuzi tu.
Aya, There is that. There is also this other case ya ladies hawapendi watoto wao. Ni ladies wangapi wamedump watoto wao either kwa wazazi ama ako na mtoto but anammistreat.
Si kudump tu, hata kwa boat. Kwa nini unaruka hapo?
Kwa boat is a choice.
Bas, by the way.
Hiyo hata hufai kunini.
Okay, hiyo si hivyo. Huyo aliona huyu siwezi zaa, so acha nimtoe.
Tunasema mtoto amezaliwa.
Mwenye amezaa tayari anamlea but anammistreat.
Ama anaenda anaachia mama yake na
Na hata provide.
Hiyo ni roho chafu.
But then hiyo Nishaiona confession kayo dem anasema mamake anamchukia.
Hiyo ni roho chafu.
So ameishi tu akigrow na shosho yake. Hiyo nishaiona, so ni possible.
Na mostly huko ma first born.
Okay.
Ni
Mimi naye huwa najua.
Okay, unajua reason ilikuwa gani? Juu mamake alipatana na jamaa. Na jamaa aliambia mama, mimi sitaki mtoto, nataka tukue na familia yetu.
Nataki mtoto.
So for me to marry you, I want to start afresh with you.
Asikuje na mtoto,
Yeah.
So I don't want that kid to exist in our life. That is the only option. So mamake hata alisijua alienda ng'ambo na huyo jamaa wakajijenga nini, huyo mtu huyo amesaulika hivyo juu jamaa alimwaidio na mamake akaobey hiyo promise ya huyo jamaa. Na jamaa waka move on tu. So mtu yako Kenya anahangaika na shosho mbaya sana. Ndio alikuwa analetea hiyo confession.
Sasa my point is, why is it that hao wenye wako na watoto it's kind of they are fighting hawa wenye huwa wanasema mimi sitaki kupata watoto. Huyu mtu ako na watoto anakwambia sijui Okay, hata si hivyo, wanakwambia ati mtoto akikuja atakuja na sahani yake.
Kwa nini wanatujudge?
Yes, anakuja na sahani yake but sahani ni empty. Hiyo sahani ikuja ati ikiwa na food.
Weka tu wanatujudge.
Exactly, inakuwa issue.
Usi wa sugarcoat.
Na si pengine yeye kuna issue na family, pengine kuna familia zingine huwa hawakuagi pamoja.
Si hivyo, yeye alipenda nini?
So hata yeye ku raise familia ni kama ni kiu, it's a new thing kwake.
Ken, shika. Uko na mtoto but umeshamdump ama you are mistreating your kid.
Ni ya zamani.
Wewe mwenyewe. But because this one doesn't have a kid na hataki, wewe kila siku ni kumwambia kwa nini hutaki mtoto, hata hujui kama uko barren, sijui like kila wakati it's like you are
Na anasema hataki, unampiga.
Si parenting ni choice ya mtu.
questioning. But unaona yako ume neglect. Why would you force this one to have one When you are not doing it?
To have a kid in the name of kids are blessing and all that.
Same thing vile tulikuwa tunasema, mi usini advice na una do.
Thank you. Exactly.
Mu usikuje hapo nipee advice ati unajua nikiwa kijana nini. Wewe ulipenda ngono ukapata mtoto bwana.
Mimi advice sitakagi kusikia ati wewe ni millionaire alafu unasema money doesn't matter.
Ehe, mbona alikuwa anaitafuta?
Nipe hiyo kwanza. Tupe ya kwanza.
Leta,
Wacha nifikie level yako ndo mimi.
Ndio niambie money doesn't matter.
Exactly.
Kuna huyu jamaa alikuwa anasema ati yeye kuanzia asubuhi saa 2 hadi saa 7 ashatumia 2500.
Lakini alafu baadaye anasema pesa si shida. My guy, uko na hiyo ni ujinga.
Mi kwanza sitakai advice yote, kitu yote tu. Ah, we bwana, tuko in a age of information. Mi nikitaka chenye hiyo advice mi naitoa.
You can pick yourself, eh? Endea.
Umenikumbusha ati umesikia venye mmesema mtaki kuadvisiwa, wale wasichana who post Bible quotes lakini they are not living that life.
Kwanza hiyo kitu nasikia sana.
Hata okay, even men
Nika
Mi si hiyo kitu tushai discuss. Mtu anashinda tu ameweka motivation makutu.
Za upuzi na the real him ama ha.
But msee ni malaya, anatesa tu
Ama
ndio lazy, sijui ndio nini,
watu, ndo sijui nini.
anatesa familia, halei okay.
As in,
like, but asubuhi atakuamkia na kaquote kutupia hapo hivyo.
Hata si asubuhi, the whole time.
What?
Quotes zimejaa.
Nashindwa najaribu ku
Ama mkiongea.
acha unaona mi na try kulive ile reality ya nikishare kitu najua na meet hiyo standard. Na try my best.
Correct.
Like nikikwambia kitu, I may be struggling with it, that's why I'm sharing it maybe, but I'm living it like nishapita hiyo level hivyo.
Ama I'm living it.
In short, watu waache kuishi.
Ah, lakini hawa watu wa social media.
Ni kama Exactly.
Kuishi fake life.
Okay, hata pia msee anasikia okay, kuna kitu unaweza sema unafanya, msee ako kai. Mbona? Okay, for instance, your choice of dressing. Hauko uchi. Okay, for us ladies. Nimeamua kuvaa nini? Okay, hata si ladies.
Bikini.
Acha hata na bikini, you are decently dressed. Umeamua kuvaa Crocs. Msee anakuuliza unakujaje town na Crocs?
Eti ni nguo za bafu.
Si huyo ni mimi, huyo ni mimi.
Inamhusu na nini?
Like it's my life, man. We ni polisi ya maisha yangu nini?
Siku hizi watu wameshindwa ku
Na kwa nini hawaquestioningi au matajiri kina Bill Gates, hao wakivaa
Exactly.
Ngoja, kuna tajiri fulani alimakiwa somewhere na ni wa huku, very rich, short na Firestone.
hivyo wako sawa?
Zio kala.
Sikia,
Kwanza hizo napenda sana mimi.
Mbona
Na ka t-shirt tu. Lakini wewe jaribu kuvaa hivyo uende tao.
Rich people hata hawavangi hizo madesigner.
Ngoja, hadi ilikuwa ni jana.
Exactly. Ati ukienda tao ung'are.
Jana saa 4 usiku nimepost.
Wealthy people, rich people wanavaa.
Kama uliona nilikuwa nini?
They have them but they don't wear every time.
Like kuna mtu ako na suti, tuseme unaenda lodge, unavaa hiyo suti yako ni ya $100,000. Hiyo ni suti unaweza vaa uende place kai. Kuna meeting huwezi enda tuna t-shirt. Unaona?
Yeah.
Like there are rules to certain organizations and societies. Huwezi enda hivyo. Hata hizi marotary kuna vile unafaa dress code fulani. But on a regular basis unakuta tu msee ameng'ara suti tu na ana shirt.
Exactly.
Daily.
Mpaka unashangaa hii suti ni ya nini?
As in, ona vile naweza oga tu nivae shati yangu na short na slippers nikuje tao. Hapana, kuna jamaa ana activity yoyote. Aliamka asubuhi ako kaka.
Lakini ni sawa, ni vile Fatu amesema pia sisi tusiwa police.
No, but sasa yeye ndiye anakupiga juu ya vile umevaa.
Oh, juu ameng'ara hivyo. Ah, umbwa kwenda huyo.
Mbona we anakuuliza mbona umekuja na hizi si za town, as in hivyo. Why does that happen?
Ai, zi.
Yo kwa ni ile na
I've had that a few times.
Mademu alisema
ukichunguza wengi kwa ma first born. Nili anajiona tu mzazi.
Exactly.
by the way kuna hiyo attitude.
Anajionanga tu mzazi hiyo shit.
Si ndio? Kuna watu jiona tu eti
Hebu niambie last born ashai kuambia hivyo. Ati unakuja tao na slippers.
Yenyewe. True, true.
like wanaonaga tu wako responsible for everyone every time.
For everyone.
Hapana, last born wanatuambianga kwa nini haukunywi yogurt, tunakaa hivyo kwa nini?
Kwanza.
Kwani unakaa hivyo, si ndio?
Kwa nini?
Something.
Si mtu ache.
Unywa maziwa lala.
Kwa hivyo hapa Ken ndio first, Ken pia si first born.
Hai, mi ni last.
Na wewe pia si
We ni last. We si last.
Mimi si last.
We ni middle. Hao wanakuwa dunia yao.
Ya nini?
watu wa middle.
Katikati nyinyi mnakuwa nyinyi si last na si first, hamna hizo responsibilities na yani
By the
Ukichunguza sisi ndo tupangangu makazi nyumbani.
by the way, hawa
Mimi nafanyanga kazi.
By the middle huwa na
we ni first.
Mimi ni middle lakini nafanyanga kazi.
Okay, as for men, wanaume ni kazi gani mtafanya kwa nyumba mademu akiwa?
Sasa ni kuvuna.
Kuvuna nayo.
Sasa ni kuvuna.
Hiyo ni ngumu. Hiyo ni ngumu. But
Aje ni hivyo tu.
watu wanakuwa wa pili. Okay, si wa pili, katikati kuna mmoja juu na mmoja chini. Hawa hapa wanakuwa dunia yao. Alafu huyu na huyu, ai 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 ai. Either hawaelewani.
Kwa hivyo hapa tuko last born, tuko last born watatu.
Wanaishingi vita, wanaishingi vita.
Last born watatu na middle wawili.
Wewe ni middle?
Alafu last ndo anakuwa amependwa sana.
Nani? First.
Last.
Last, last.
Mimi nakwambia mimi
Alafu
Mimi sasa ndio last born kwetu.
nimegonjeka gonjeka juzi mpaka madhe ananipigia. Mimi mtu mzima niko na watu hii man. Anauliza kama nimemeza dawa. I'm like, we msupa, are you
Last born.
Lazima ukumbushwe.
crazy? I'm a grown ass man. I know.
Na mkubwa wako huwa anaulizwa?
Aulizwi.
Si ni the same thing mimi ni cheki.
Si your kid to her.
Alafu unacheki kitu funny.
Hata huo wangu ananipigianga bado. Anaeleza na mama amesema umeze dawa vile doki I'm like, dude.
Umeuma ID.
Yeah, bana. Sinika vile naweza pata seme aje. Like sister yangu na brother yangu ufight tu kila time. Sasa mpaka tu niko hapo katikati, mpaka nikae katika huyu akirusha ni kutoa, huyu akirusha ni kutoa, alafu wanaelewana wananikujia.
Wa kwanza na wa mwisho.
Uko zile ni nini nyinyi? Unaona, alafu ako zile za ma favor favor shit and stuff.
Anyway.
Azinukua tu hivyo.
But you record people in public.
Lakini mimi naona mafasti pia.
Hapana.
Unacheki kwa mafasti ni ile ni wakati mapero hajajua nini kulea mtoto. So hapo inamkulia ngumu sana kulea, ni kama ana gamble.
Mwambie hapo Chalo. Is it that the okay, mademu wenye huwa unapiga story na hao ni wenye ulijaribu kukatia wakakataa kuingia box?
Ma they are just friends.
Ama the Kwanza mzee anaitwa Sis
Ukawaita sis sasa.
Acha
na okay.
Na ni bro.
mi pango ai for me ku approach them maybe lakini hakuna dem nimekatia nikashindwa.
Wewe waacha wewe.
Ukweli. Hii ni reality.
Ni mentality tu.
Like hakuna dem shekatia akakataa. Maybe nimeomba hii kitu akakwama naye. But sasa nikaona sitaachilia.
Bado
Kuna second chance. So bado tu tuna vibe tu. But sasa nimemtaka kama best tu.
ngoja.
Unamtega.
Ndio sasa nauliza after some time tena anaweza fit ama
Si anaongoja.
He's waiting for his turn.
yeye ataishi tu kuwa beshte.
Ana.
Unangoja your turn ama we arudi tena.
Unamwekea mtego hivi tu hapo, akifikiria tu ako best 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 unaua. Sasa una tema pande ile kwa dustbin.
Ken.
Ai, mimi nikirusha my shots ikataliwe, huwa na delete hivyo namba yote. Hata huwa kitambo
Uko na bidii ya kudelete.
Imagine hata mimi wana delete.
nilikuwa na save.
I don't have that.
Kitambo sikuwa na save namba ya dem. Like my first love, nilikuwa najua namba yake off head.
Una cram.
But ikakuja ikani affect. So the hizi manamba zingine huwa sishughuliki nazo. Tukisumbuana kidogo.
Una cram number. Sasa ukifuta kwa simu zimebaki kwa akili.
Sasa anasema kitambo.
Kitambo sasa siku hizi tukisumbuana nafuta namba. Na maisha inaenda hivyo.
Lakini mbona delete? Tulia hapo uone success.
Mi siwezi ngoja.
Kwa nini?
Akaa hapo uone success.
Zi.
Aone status vile uteseki.
Ukipata kimali safi unaweka hapo. Anaona
Uteseki.
Ndio mtese.
ako zile za
Si wewe ume move on.
Na kama ndio sasa
Hiyo kitu mama dem by the way. Akikuona ume move on na uko better. Madem, acha nikwambie.
Like uko na progress.
Dem tu atasikia vibaya akiona anasikia fit akiona unateseka ama unashinda tu umepost ma motivation madem ni maumbwa sijui nini. Anasema niliweza hii kijana. But anaona uko happy mara umeenda hike na madem.
Hata umind. Hadi wao ndo wao wenyewe ndo text. By the kama mimi, yeye huwa ananichat kupitia status. Akiona status kali, ananichat alafu sasa conversation na yeye.
But that doesn't mean ati anafuatilia maisha yako.
Anafuatilia.
Ni kufuatilia wanafuatilia.
Anafuatilia kwa nini anitext?
The same way nyinyi huwa mnaingia status za wenye mliachana hao mlishindwa na hao.
Ai.
Mimi naye kwa
Tuking'ara tu hivi.
Unaingia wow you look wow wow ambulance.
ati wao.
Tuking'ara tu hivi.
Acha nikwambie, me there's only one time. Hiyo inaitwa court slacking ama court slacking ama sijui inaitwaje. Mimi ni once tu nilikuwa nasikiza ngoma fulani ya bongo. Sasa kuna dem moja nilikuwa napenda kumtuma bongo kwa familia. So nikasema leo nimesikia ngoma ya Belle 9 inaitwa Amerudi. Nikasema nimekumbuka huyo dem, yule dem aliact hapo anafanana na huyo dem. Nikamwambia imenikumbusha wewe. That's the only one time. Lakini mimi sinanga shughuli.
Sisi mtu aking'ara tu hivi, watu wote wako wanakuongeleshanga.
Sinanga.
Wanaingia hapo.
Ndio hiyo siku sasa wanajifanya wako hapo.
Nikaa hivyo mlikuwa mnasema last week Lucy anasema eti kama hauna mtu, hakuna mtu anakutaka.
Kumekauka, kuna dry
Kumekauka.
The moment
spell.
Okay.
Ukipata tu hivi mtu
Post tu mkono.
hata ndo anaanza kugesi ni mkono ya nani.
Alafu kuna kone upuzi ya mademu na post jamaa alafu unaweka sticker hapa mbele.
Si ndio?
Si ni hivyo?
Ni acha tuone.
Hapana.
Hapana.
Kama anakaa ungwada ni wako tu. No umepost.
Ishu hatufichi ati juu anakaa vibaya.
inaweza kuwa ni wenu.
Ni juu tunajua si wangu, ni wetu.
Alafu nyi mbona sisi wanaume tukianza kuingiza pesa mnaanza kutupenda hivyo?
Nani ya? Mimi nawaambia ni watu mko nao.
Kwani the beauty, the same way the beauty of a girl ni makeup, the beauty of a man ni pesa.
That's why nilikwambia usikie.
Si ndio maana nani bila pesa, DJ Shiti bila pesa, anaitwa Shiti bila pesa anakaa funny siku hizi anakaa kaa Joho.
Kipara bila pesa kidonda.
Aya, Stivo Simple Boy
Siku hizi ameng'ara.
Okay, hata si
Steve
bila pesa.
Diamond.
haezi ng'ara, wacha uongo.
Bila pesa ulikuwa unamwona na demi.
Hata na pesa ng'ari.
Ngoja, acha hivyo. Bila pesa ulikuwa unamwona na mademu anakaa aje? Alikuwa hata na mademu.
Alikuwa na Pritty Vishy. Na hata saa hii ang'ari bado hata na pesa.
Mmoja. Okay, si ati anang'ara.
Acha
Tumia Diamond Platnumz.
We uelewi.
Hiyo ni classic example.
Si ati anang'ara, anakaa vizuri.
tumia Diamond Platnumz, achana na Steve Simple Boy. Is a zero.
Nataka kukuonyesha, si hivyo, si ati anang'ara uso. Hiyo ilikuwa ya shiti.
Hata nguo ang'ari is a zero
Ay, ay, ay,
We si
completely,
ay, ay.
urelax.
is a zero.
Si urelax nimalize ni nini? Wewe umechukua huyu mtu.
Sawa, but is a zero.
Kwani alikukataa?
Ameichukua personal.
Kwani alikukataa ama ni nini?
No, Lucy alimpigia Steve Simple Boy last time. Akamuuliza Kamiligado yamaanisha nini, na akamuuliza inaitwaje hii ngoma yake sasa ina trend. This is the best track actually Steve Simple Boy ameproduce. Hii ya saa hii is the best. Nilisikia nikaona najua shit anafanya. Na uandishi uko sawa. Inaitwaje hii the slang ametumia latest inaitwaje?
Oh yeah.
Mushkila.
Mushkila, eh. Mafi Mafi Mushkila is the best he has ever done. Mwende muwatch track by the hata point ni Lucy alimpigia simu Steve Simple Boy akamkataa.
Okay, so what is that related to Lucy?
Ndio maana unakula
Ndio
Hapana,
mafi
maana.
wewe ni nini bana?
hivi.
No, lazima niseme.
Hapana, si wataona tu video, hakuna story kama mwache ujinga.
Pole. Pole.
Hiyo na
You too,
Nendeni muone.
ni ukweli Steve
ngoja.
Alikataliwa na Steve Simple Boy.
Simple Boy ameenda akajaribiwa everything, but still there's no change, guys.
Mavi. No, but okay, sasa angalia kwa na mademu wa gani?
Mademu gani Steve Simple Boy ameanza kukufia Kajala na bado Kajala alimuita fan, a fan from Kenya.
You also find
It's like fan from
Ati a fan from Kenya.
you
Kajala
also find that being attractive.
gani?
Simple simple boy.
Epic.
He's not attractive. Ni huyu tu amemlike.
Steve Simple ni yule mzee anakuambia naweza kukupiga munju.
Oh.
Na ule uliona alifanya hivyo akashika nani haga akamspank huyu, kuna huyu nini alimshika haga alafu
Nani? Ay, that is rape case.
By the way,
akamwambia, alimwambia aje ati
That is rape case. Kuna mse anaweza kushika haga na usmile.
niliona hiyo meme.
Na kuna mtu anaweza kushika upige nduru.
alimshika na akamwambia sijui nitakudinya ama alimwambia aje hadi
Una feel
Mimi niliona hiyo meme watu wanasema.
mi kwanza naona dem amereport boy child of any case, kwanza naangalia boy anakaa aje. Juu kuna kuwa na hiyo pretty privilege.
Jamaa wa gym mwenye ako na six pack akikwambia hi pretty, utaongea vizuri. Jamaa fulani tu mzee fulani amenona tu vibaya na kaa vile anataka akikwambia hi pretty, the same sentence, the same.
ina depend kama ako na pesa, kama ana
Na nyinyi muache bwana.
Hii ni rape case.
Hiyo ni rape.
unajua kama ako na pesa ni mbaya, lakini utajifanya tu hello.
Hiyo ni sexual harassment hata.
Hata kama unasikia kutapika huku una type tu hello, unatapika hapa una type hello yako tu.
Utaka
Kuna vitu ni hivyo iko.
Hamko serious.
Unajua boy wa gym ni ule mse unataka kupost because of the look.
So sisi watu wa vipara mtutaki.
Hatuwezi post kipara yako nayo, hatuwezi.
Toxic masculinity.
I'm hard.
Lakini hizi abs unamwambia apige tu hivi peke yake.
See, it's the same way. It's the same way hapa tunasema tunataka tall, dark and handsome. Kwa nyumba tumeweka tu vitu tufupi tuweupe.
Oh, by the way, mbona nyi mademu kireject hiyo mnakasirika hivyo sana?
Siko kasirika.
Hiyo ni ukweli. Kuna mtu nimeshai reject, amenichukia mpaka leo.
Tukirejectiwa sasa sisi tuna move on. Ukitu reject, si ndio hiyo sasa, ukitu reject tunakukasirikia because we don't, hakuna kitu kingine itakuwa hapo.
Hajai hajai. Unajua nini? Ni ile expectation na kwa dema amekuwa amejiweka na pedestal kiasi kwa anafikiri umemweka na pedestal, like anajua I'm the price. Huyu jamaa nikimwambia hivi atanibag na atanitamkula atani. Una get? Ukimwambia hiyo si vako yangu. I'm in a relationship.
But kwa nini umekuwa ukionyesha like unajua ame get
No, tumelelewa sikiza, tumelelewa vizuri. We are very courteous tukiongea na madem.
touches iko sawa, lakini kuna ingine
But yeye anafikiria unamuentertain.
Kama unamtaka.
The same way nyinyi huwa mnafikiria dem juu amekujibu nini with discipline and all that, hajakutusi, mnafikiria bado kuna chance, na
ndio Chalo anaona.
Mimi na uzuri wangu mimi sinanga hizo grey areas, sinanga to the point kwamba wewe nitakukula wewe wewe wewe
hakuna. Ni kuwa tu polite.
Si ndio? That's what naambia, kwani mna date watu wanatulia alafu ndo wanakuambia baadaye.
wewe.
Mimi niki DM hi mambo poa uko poa, nataka kuona.
Go to hivyo.
Ah, si ndio, siku hizi ni hivyo.
End of the story.
Ken, uko sure unafanya hivyo? Uongo, usidanganye.
Usiingie peer pressure, usiingie peer pressure.
Hiyo ni peer pressure. Ken, hiyo ni peer pressure.
Kwako tu ndo nimeenda hivi.
Usiingie peer pressure
No.
Kwani Ken aliwaambia aje?
hawa wawili.
Chalo, Ken aliwaambia aje?
Usiingie peer pressure ya hawa washenzi wawili.
Kwani ulianza aje?
Ule ulianza aje hapa?
Ulianza aje hapa?
Ken bado
Hii inaanza mbali.
Mpaka mfike hapa.
sikia.
Mpaka mfike hapa kwa Ndula.
Sasa simsikie. Ken bado ako kumarinate.
Mpaka mfike hapa kwa Ndula.
Na nyinyi wengine hapa mnaleta hii peer pressure yenu.
Ye bado ako kumarinate. Alafu mnataka kuharibu.
Okay, sisi unajua nini? Mambo ni mob. Unaona? Acha nikwambie, hata kuna leo asubuhi kuna msichana ametry kuniongelesha mahali kwamba sisi kama z Mimi nilikuwa na kuna best yangu alinituma kwake nimuulize story ya event planning, unaona? Huko ni dem anafanya jamaa hizi ma sound system, unaona?
How horny is the
So nimetumwa na jamaa. Yeye anafikiria I'm so courteous. Ndio anajua mimi ni best ya huyu jamaa. Ati ameona picha yangu sijui ni kamwambia
Alifurahia kipara.
alifurahia kipara.
Hakuona, hajaona kipara.
Ungemwambia anyonge na hiyo picha.
Naweza kukuonyesha evidence. Nilimwambia hivyo, nikamwambia mimi ni aje mimi sikutaki.
Alafu mbona?
Mimi ningenyonga kama ningekuwa nakutaka. Ndio nifikirie kama naweza kukutaka.
Exactly.
Nikiwa na hiyo feeling bado nakutaka after nimenyonga, naweza sema yenyewe.
Tunataka mkuange hivyo. Unaona?
Mimi niko naweza kuonyesha asubuhi.
Munapitanga kona nyingi na hatutaki hizo kona nyingi.
Na nikamwambia tuma email na quotation ya hizo sound system. Huyu jamaa anataka 1 week, waache story mingi. Hivyo.
Alafu mbona hao mademu ukimwambia hivyo anaanzanga kutaja story na periods.
Aje tena.
Unaambia dem mimi nataka kuuma na nini na
Sasa kaa ananyesha, si anyeshe.
Sini hakutaki na hakutaki.
Ati
Lakini wewe unataka kulazimisha.
But si hivyo.
hakutaki aje na ni ana insist. Ni ana insist.
Na kama yeye, na kama wakati umesema hivyo ni wakati yako sasa in that process, kwani ataisimamisha juu yako?
Mimi hata niko na swali madem.
Na kwani ameiforce hivi nikitaka tena ina.
Hiyo story ya kunyesha imenikumbusha kitu. Nimeona juzi dem anasema ati mpaka nikamsimamishia period zangu. I wanted to ask, inakuanga
Wanamezanga dawa. Ni dawa
Hai,
Iko.
unameza.
aje.
Kuna hiyo dawa.
inaitwa like dem anaweza meza
Oh, usijali jina.
Inasimama.
Inasimamisha.
akupe mechi.
Inasimama.
Hiyo honi ni sijaifika hiyo level.
Kunayo.
But ikiwa too much tena, it affects the body. So
Like
Lakini sasa hata ukimsimamishia bado tu akwenda ataenda, so hakuna haja.
si ndio hiyo sasa. Hata kama chalo atatembea bado kwa huyo jirani hapo hiyo.
umetumia example mbaya na Wajaluo wanakuona.
Ni ukweli tu. Sasa heri tu tukue straightforward.
Chalo ni jogoo.
Ni jogoo.
Si alijiita jogoo.
Lakini by the way ni ukweli.
Hii ni ukweli.
No, acheni niwaambie.
Hakuna haja ujiharibu for
Point ni madem kwanza wa Afrika mjuage tu kitu kimoja. Chali yako si chali yako.
Bas.
Hata bwanako si bwanako.
Ni wako mkiwa na yeye hapo.
Me have seen a pastor ana date best yangu na ni mtu respected ile hakuna.
Achana hao watu. Those are devils. Okay.
Sunday wako kuna dem ni wachache yake. Uko naye. Dem amesumbuka kutafuta maboi ameshindwa. Jamaa akamwambia mimi nilienda pastor niombee akanigeuza.
Kwa hivyo nienda kwa pastor.
Akakuwa bibi.
I think
Usijaribu kindly.
Akamwambia
Do not.
sasa si tumekosa wanaume, sasa tumeenda kuomba kwa
Kaa hivyo.
Umekosa.
pastor ndio tugeuziwa.
Umekosa.
Sikia vile unaulizwa hapa na hasira.
Ah, ni ukweli.
Sikia vile unaulizwa.
Like
Na si kuna huyu pastor wa Nigeria alikuwa na kesi, sijui kama bado ako.
kuna upa
Alikuwa na groom watu madem.
The worst thing that can ever happen, okay, siko ubaya, but stories zimearise.
Niliona hiyo story.
The worst thing that can ever happen to a girl ni kubagiwa na pastor, my friend.
No, yule imagine mpaka sasa dem ako na gari.
Those people are toxic.
Dem anani update kila kitu, bro mimi nilienda dem anashindanga akipata mtu anapata huyu ako na baby mama toxic, mara amepata jamaa ako psycho, jamaa anakuzimia simu 1 month akuongelee.
Alafu anarudi.
Akirudi anarudi, we niko hapa nje. Kuja, anatoka na kaprado kake akapo kuja.
Fuck.
Twende twende nataka nikudini.
Sasa ni tricky, wanaume ni tricky.
Umeenda wapi 1 month? So unaona dem alikuwa anaona
Hata si one month, a whole week unaongeleshwa nikaa.
kuna kitu imemzibia life. So akaenda kwa pastor. Akamwambia mimi nataka uniombe. Naona nikaa kuna kitu inanizibia. Ako na masters amesoma, dem ni chopi sana hesabu nini, ako very well established.
Shida ni wanaume.
Haizi pata wanaume.
lakini madem machopi.
Wanaume wako na shida, ni ukweli. I
Imagine
Ya nini?
agree with that lady.
ameadvisiwa amedate CEO akaenda mpaka date Makanga.
Mi hadi carpenter nataka.
Lakini Makanga alimwambia eti gari ni yake but
Mjenge maisha.
Si tujenge maisha ndio kwa nikitaka ka wardrobe ya mali ya viatu
si yake. Like
Kwanza those people come in handy.
anani watu kwa manyumba, they are very nice.
like huyo dem sahi jamaa amemnunulia gari amwambia instead of looking for this man just stay single. I'll give you a kid, tuongee na wife nini nini, tutajipanga. Hii ni siri yetu. So wanangoja hiyo part aekwe mimba, lakini alishasetiwa, amebaiwa kanyumba ka 3M hivi na kona kagari kadogo kapaso. Life inasonga.
Hiyo pastor ni simple huyo bwana.
Guys, go to your pastors. Go to your pastors.
Hiyo pastor ni simple bwana.
Na vile mapasta wamejaa.
Una invest aje?
Wachana
Si story na si.
Asi Rumuruti, anasema Kenya. Si we
Warumuruti ni wabaya.
Si ati ni
Yeah.
Tunataka hao wa Nairobi wa Mavuno Church.
wabaya. Hata watoto wa mapasta.
Si ya Rumuruti, no, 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 no.
JCC.
Hata watoto wa mapasta ni malaya tu.
Kwanza
Ya watoto ni tofauti because wanakuanga ni rebellion. Ile umetoka for mahali kumefungwa hivi unataka
Si hivyo umekaziwa.
kwanza wakienda kampo.
Umekaziwa ukiachiliwa.
Unajua mzazi kuna vile anafunza wengine. So juu anafunza hivi lazima ufuate ndio ionekane mbona unatufunza hivi na mtoto wako ako hivi, muwe laini moja. So ikifika akipata hiyo freedom.
Kwanza mwingine tukiwa kampo alikuwa mlevi.
Ile siku tujua ni mtoi wa pasta ni ile siku tuliona jamaa amekuja amevaa hizo kola siku ya graduation. Nasema bro, si tumevuta bangi na wewe hapa bro. Tulikuwa ndio tunaelewa ni mtoi wa pasta.
Yaani siku ya mwisho ndio mnajua. Oh God.
Pia hapendi kujulikana na watoto wa mapasta.
Juu hiyo ndio itakuwa itatumika against them. Siwe ni mtoto wa pastor, mbona uko hivi? Siwe ni
Hakuwahi enda hata hizo masiyu. Unajua sisi tunaendaga masjid, but yeye hata hiyo masunday anapiga tu ngoma amechill na madem, lakini alikuwa anaishi life poa na madem. He used to bag like two women, anakaa nao hostel. Anakaa nje. Wanakuja, yani jamaa ameserereka. Ile siku ya graduation unaona pasi amekuja na karafo kake hapo hivyo na akona kola na mamake amebaki tengo. Bro, nimekuzia bangi. Tumevuta bangi na wewe. Tumeenda. Wewe ni mtu wa pasi. Yaani huwezi amini hiyo shit.
Yaani mpaka unajihurumia juu ni kaa wewe ndio umemharibu.
Mpaka unasema huu ni nani? Wewe ni nani?
That's so bad.
Anyway.
That's so bad. Lucy, you had asked me a question. If I would record a person without their consent. Recording gani? Tuko kwa matatu, unaona unaongea na mtu wako, ninachukua simu ninaweka
Ngono.
Ah, kama hiyo hapana.
online ama gani?
Ah, hiyo mi siwezi fanya, but sometimes tunaendanga kuparty with friends, then I take videos for memories. Lazima washenzi wajikumbuke wakiwa wamelewa wanafanya nini.
Okay. Yeah.
Lucy, don't be my friend.
My friends hao wanajua lazima wajikumbuke.
Lakini si ati sasa utapost.
Ah, sikupost, ni hao
Oh.
Unaona sasa 4 years later unarusha.
nawatumia. Anataka mimi I need my videos nikiwa campus. Ni venye these people did not take videos of me. Ai, sahii tungekuwa tunakulia pesa.
Sasa mimi nakuwa na hiyo shida moja, record keeping. With my OCD. Niko na sauti vile mtu wangu alizaliwa, niko na record yangu ya maths nilipata 100% nikiwa nursery, like I'm good with record keeping. Graduation yetu hakuna mtu alirecord, niko na hiyo audio juu sikuwa na kamera hiyo day. Na kipingi any meeting naendanga, iwe na nani kisha kumeet hizi big offices, deal yoyote nimekurecord. Na record prior nikienda nasema this is a stamp fulani fulani saa fulani naenda kumeet.
Oh, una record audios.
I used to do that.
Oh.
Ai, mi record keeping bana.
Me used to do that because typing was hard, so I will
Mimi
Ni kosi yetu ile tulifanya.
sound record.
as long as I have a phone,
It's a game of business. Unaona?
mi
I mean, I'm blackmail, hiyo
Mimi ni files.
nitakutumia either picha.
blackmail.
Okay, mi natafuta umefanya kitu. Okay, randomly
Lakini
But kuna vitu it happens kama kwa public domain, ile labda mtu apigane pale nini.
tu.
Oh.
Me, I'm recording that and I'm taking as evidence.
Jana kwanza, wacha kwanza nikupee story.
Hiyo lazima.
Hiyo video hebu sijui kama ako nayo ama aliifuta. Unaona hiyo siku ya World Contraception Day, tulikuwa tumesimama hapo nje ya county. We, tulijionea movie. Kuna msee alikuwa amesimama na bike, pikipiki kando yetu, walikuwa wanafunga sijui kama ni mbuzi ama ni nini kwa crate. Msee ametoka huko, anapita hii mwisho, alishikia brake. Unaona kwenye bump iko? Okay, hata ni kwenye bump. Okay, kuna bump hata. Alishikia brake mbali. We, alikuja akiwa ameslide. And then ile slide ile ya movie, ile yenye ameangusha piki piki na ako na mashuka.
Ndio chini huko.
Na ulichujuka huko.
No, hakuguzwa. Ni bike sasa ameilalisha. Juu aliona anagonga wale. Ilipita mbele yetu, ndio hii, ndio hii, ndio. And then it was, sikia, sasa hiyo kuna hiyo dem nilikuwa nimemwambia hebu kwanza tuchukue video.
Tafuta hiyo recording or loop.
Sikilia huko. So mrembo alizubaa na simu yake tu akafuata mpaka wakagonga. Sasa sijui kama alisave. Hebu I'll look for her.
Hiyo jamaa anafaa iko kwa auditions za kuact.
And then makarau wanapita. Mko sawa?
Hizo vitu zinakuanga fun later.
Saa zingine usi overthink. Unaona tunaambiwa ukipata ajali kwa barabara, usipendange makesi. Kesi ni kitu mbaya.
Ebu mwelewane tu hivi wawili.
We malizaga tu kimamen tu hivi.
Usitake, usikubali wase waingilie.
Waingilie.
Mimi nikiwa form 2 kuna time nimeboard nduthi nikaenda nayo away. Nikaenda trip tu solo. Nikirudi hivi niko ma vitu zangu tu niko, alafu ni speed bike. Nimechukua kwa neighbor hapo alikuwa na speed bike. Ni karao karao fulani. Nikirudi hivi si speed iko juu na niko matei niko nikuja ndio nimeingia matatu fulani nyuma. Hapo maili 7 na hapo kwa road block.
Uliamua kufungua matatu boot.
Hapo. Pa. Sasa shida mwenye
Na ndio bila tu.
Bila alitumia petroli.
shida.
Ile.
Na hata shida mwenye alikuwa kwa hii mat alikuwa
Ende. Alikuwa na raba.
Oh, alikuwa na rawe, hiyo ni kali.
ananijua.
It keeps getting worse.
Dude.
Someone
Got it?
Endelea.
Got it?
stop this lady.
You got it?
Endelea.
Hiyo tu ilikuwa tu hapa.
I'll stop.
Inapatikana. Sasa shida mwenye alikuwa ndani, mwenye hii matatu ananijua na anajua mzee wangu, juu pia mzee wangu alikuwa anafanya kwa matatu. So na hapa na ndio hawa mapolisi. So alikam akaniambia assume ni kitu tulikuwa tumeplan. So nikamuuliza, sasa nika fake. So unajua pia zangu ziko juu. Ambia, nimegonga venye nafaa. Akaniambia, hivyo sasa iko sawa. Then akarudi ndani.
Alimon.
Oh, fuck you.
Aligonga vile inafaa.
And we thought it was over.
Ati niligonga vile.
It's not, I said someone hold her. Someone tame her.
Yeah.
Hii ni kali.
I'll stop.
Shit.
Like ile hadi hao makarao akatuangalia
Aki ndevu mbili za Chalo zinaniconfuse. Kuna tundevu tuwili tudogo dogo.
Chalo, chalo.
Guy.
Muingize box sasa juu ya hiyo story.
Atuendeleeni guys.
Hawa wawili wamesing. Sasa ni nyinyi.
Tuendelee na hii story.
Hata ile hadi hao makarao wali step tu nyuma wakacheka ati ni kitu mmepanga.
Lakini
Mwambia
ni ya insurance kuclaim.
tunataka tu claim mahali. Alafu sasa kitu ya upuzi ni kufika mbele. Watu wenye wako kwa matatu like wameshtuka, hii shit kwani ilikuwa happen and then ishe hivyo.
Walipiga nduru.
Kwanza wa mama. Sasa kufika mbele, wanafika hapo Gatunde ndo akapaka kando, mimi nikapaka kando.
Lazima watu waacha.
Fucking hapo
Wamama walipiga nduru.
sasa kuna wa mama.
Hiyo story, she has turned an innocent accident story.
Into a toxic shit.
No, ni vile anaisema sasa.
Lakini hiyo creativity iko juu, iko juu, iko juu.
Sasa ndo baadaye akaniambia hata ukiwahi mtu jaribu tu amke mfake.
By the way, juu hiyo story kuna unajua nilikuwa na jamaa fulani niliwaambia story yake earlier. Jamaa wa gava aliniambia kuna siku ameenda mahali kwa barabara, but jamaa wa nduthi huwa kwa road block huwa anapita pita, hasimama. Kwa hivyo polisi anakusimamisha unapita, lakini jamaa anakonga mangota anapita. So hiyo siku alisimama na karao moja akaenda mpiga kofi ya kichwa, ni fala hii, wewe ndio unapitanga kila siku, leo umesimama, nini imekusimamisha? Hata tuko hatuna haja yako. Jamaa akaanguka, akaanza kutetemeka hivi hivyo hivyo tu karibu, yani ile alikuwa anakufa kabisa. Jamaa aka perform hizo ma CPR nini nini, akatulizwa. Jamaa akakuja, I came to life. Hey, nimetranslate. The guy came back to life hivyo. Na sasa akaenda. So jamaa alikuwa ananipatia hiyo story, akaniambia mazee, siku hizi watu ni wagonjwa. Unaweza ona mtu ako mzima hivyo mmecheka hivi.
Oh, after hiyo kumgonga hivyo kichwa ndio akaanza.
Hivyo tu kidogo. Wewe ni unajua ile amesimamisha ki friendly, hakuwa na noma. Polisi ilikuwa anataka kumchekesha, tunaambia, wewe unakonga fala, unapita kila siku na unasimama unatoke hata pesa yako ama nini.
Oh, eh. Oh, eh.
Ile tu kupiga kisogo. Jamaa kazirai tu akaanza kutetemeka tu, akaangusha nduthi na akalala hapo. So jamaa alikuwa ananiambia tio, sio, akaniambia man, karibu tukue kwa noma, hiyo ingekuwa tu kimanslaughter tu baridi. Juu unajua hata ukieleza mtu aje eti watu
Hawezi elewa.
Ilikuwa
like wanajua tu polisi wamesimamisha, labda alikuwa anataka kutoa kitu kwa roadblock.
Akamomoa.
alafu vile inajulikana polisi huwa wanaharass watu.
Na vile alianguka alipata kanini damu ikaanza kutoka. So haingeeleweka eti hawakumpiga, unaona? Jamaa alikuwa ananielezea story ya kwamba siku hizi watu wenyewe ni wagonjwa. Akasema man, siku hizi don't even beat someone up.
Hata
Huwezi jua underlying condition.
Bedhi unaweza gonga mtu
Ile ki friendly tu.
Lakini hiyo mambo ya friend hiyo kugonga watu juu unajua kitambo hata mimi nikiwa shule niligongangwa ile walimu walikuwa wanapenda kutugonga huku nyuma.
mgongo, eh.
So kunigonga, hata hakunigonga sana. I don't think hata alinigonga sana, lakini nikafura huku shingo. Na nile unafura ni kama kanod na ikakaa wiki nzima. So me I just call my mom tuende shule sasa nikuripoti. Ndio maana sijaipigwa tena kwa shule. Because sasa utapigwa aje hivyo?
Ulikuwa unaishi soft life.
Juu aliambiwa anataka kuniua. Juu I have evidence here to show.
Yes, that is kill.
Na yeye aligonga tu moja tu hivi na nimefura shingo yote sasa.
Kwanza unaona watu kama hii kinafaa tu hii watu nyeupe hii. Avoid those people.
Kwa hivyo nisimpige.
Mbona?
Hata ukihit usihit na nguvu.
Usimpige.
Excuse me.
Oh, basi mpige labda
Hata ukihit usihit na nguvu.
Pause.
Hapana, anampiga kama nani?
Ati hivyo nisikupiga. Unanipiga kama nani?
Lady skin nisikuumiza.
Sivyo.
We'll deal with you hata kabla haja deal na wewe.
Unanipiga kama nani?
Ukikosea.
Mbona unipige? Umenilea?
Sivyo azin.
but
Wewe tulipatana, okay, as long as tumepatana tukiwa adults unanipiga kama nani?
Si ukikosea. Mimi nimelelewa mahali
We don't tolerate GBV.
Excuse me.
Wewe utajua kwenye nyahunyo itatoka. Ha? Nda hapo.
Si hakuna nyahunyo.
Bana, si ni yetu atatoa.
Akuchape kiboko.
Si ni yetu atatoa.
Amesema thumbprint.
Ai, mnaharibu wiki.
Wachana, amefunga hiyo story.
Tumesema ako na nyahunyo sana onyesha.
Walimu wenu walikuwa wanakuwa wagonjwa?
Wapi? Kwanza wa math.
Mimi nilikuwa mwalimu wetu wa math alikuwa mlevi. Campus alikuwa kitu na double maths. Like unaona vile wanafanyanga sijui physics chem. Yeye alichukua maths. Jamaa alikuwa genius huko Embu, but mlevi hakuwahi gonjeka mpaka tukatoka hiyo shule. Every day anakuja.
Na alikuwa anachukua za PE.
Hakuna wakati ati
Yote.
Campus, kwani mlikuwa na PE?
Oh, ile.
Ah, hiyo ni high school.
Anasema
Mimi nasema
Oh, high
ni high
high school.
school. Oh.
Alafu ameumbwa, like unajua hii shit ni maumbwa tu. Unajua hii shit ni agreement between me student na we mwalimu. That's why imewekwa hapo. Time ya daro huwezi nipata nje, niko daro. So time ya pini yangu ya mimi kujibamba.
Kwanza hata wachana PE, time ya lunch. Kuiba minutes.
Time yetu tulikuwa intentional.
Sasa hiyo uko njaa mbaya sana.
Unaangusha kijiko. Talala.
Okay, hata haiko intentional.
Lakini kwani mko shule gani hizi?
Sisi tulikuwa tunajipata zinaanguka.
Which schools are these? Sisi lunch yetu haikuwa inaguzwa.
Yeah.
Hakuna mahali they were affecting any time.
Mimi ni mara ngapi nimemiss lunch?
Labda PE.
Lakini mimi mwalimu wa maths.
Sisi PE walikuwa wanachukua, but haiko continuous, na hata si mtu wa maths, ni labda alikuwa continuing teacher.
I thank him for everything.
Mnakimbia uwanja, then you come back.
Nice.
Sit down, let us continue.
Sisi walikuwa wanachukua lunch mpaka tuna miss food. Ilifika point mimi nikasema mimi sitaki shule.
Mimi nilikuwa bell ringer.
Mbona sipati lunch?
Nilikuwa bell ringer. 5 minutes before lunch time ndio kengele italia.
Enyewe huyu akiwa bell ringer hata walimu watatii.
Na ikilia 5 minutes before, wajue hiyo 5 minutes yao ni ya kujiprepare utoke.
Haya. Mimi niko na swali Lucy. Shule yenyu ndo nijue mlisomea shule gani? Beli yenyu ilikuwa ya kushika hivi kengenge ama ya kufinya?
Kengele ama ile
Ya kwanza yenye I started with was this one. Then wakati niliingia hiyo form 1 hata sikuwa nimemaliza, ndio ikaturn ile ingine electric.
Oh, ya kufinya.
So I changed my roles. Nikatoka kwa prefect wa bell wa timekeeping, nikaingia sasa kwa assembly.
Sasa sisi kuna makosa walifanya. Okay, tulikuwa hii. Shule ikaamua wacheni tu advance. Waka advance kwa gani? Hiyo ya kufinya.
Yeah,
Lakini sasa si ati unafinya manually, imewekwa. Yeah.
inajipeleka kwa time.
Sasa hapo ndo tulikuja kuelewa hii hesabu ya the time sijui inakula 5 minutes before and 5 minutes after. Hiyo mnakumbuka hizo maswali? We?
Ya intervals.
Saa yako inakuambia ni lunch time. Hii inasema ni saa 6.
haijalia.
Mnakaa, mnangoja. Ikipiga ni saa 8.
Sasa hiyo ndo kwa nini msiai tamani kwenda jela.
Kwa nini? Ni hiyo ndio inatumika?
Jela, no, jela saa 10 mmekula sapa.
Jela,
Unaelewa? Sapa.
Siko sawa.
We hapana.
Kwani shule mko mnalala si 5:30 ndio mko mnakula supper?
Saa 10.
By saa 5 niko njaa usiku.
Sasa mimi yangu hiyo iko sawa, that's how you're supposed to be eating. Mnafaa mkule before 6.
You see the way I look like.
sikia nikwambie. Sikia nikwambie, jela hakuna breakfast.
Scientifically.
Unakula lunch saa 4.
Iko breakfast wewe, iko breakfast.
Ya saa ngapi?
Kuna kachai na kauji 5.
Wa.
Aya, lunch ni saa 4. Supper ni saa 10.
Imagine.
Na usiku?
And then mnaingia, and then mnaingia
Hata hapa.
Yes, jaijua.
hiyo kuhesabiwa, hiyo kopromeja.
Yeah.
Ikishahesabiwa mnaingia dose.
Na unasikia wanasema afadhali hesabu ikuwe excess, isikuwe less.
Kuliko ikwe
Kwa nini? Ikiwa less.
Hey, mtarudiliwa.
Ngoja, ikiwa excess. Huyo ametoka wapi?
Afadhali juu anajua okay, mtu amekosea lakini ni sawa. But ikiwa less.
Lazima uconfirm ameenda wapi.
So mnaanza tena.
Na si it's not a good process kuhesabiana.
sasa si peaceful, ikirudiwa si peaceful.
Yeah.
Wa? Yeah.
Jela ni noma.
Sasa mi mwenyewe home by 8 ndio nakula supper, 8 9.
Mi by 7 nakulanga.
Ai, saa 6 ya usiku.
But
Ni because you are awake saa 6. If you are
angalia
No, even if I'm asleep, naamka nataa nasikia.
not, mi nasema hapana. Hapana, ukilala mimi kitambo ilikuanga hivi, ikifika anytime ifike tu saa 6 kamili, lazima nisikie njaa.
Si ni kweli.
So what I used to do, I sleep before. Ni mental hii kitu.
ni mental.
Si mental, naamka nikiwa natetemeka njaa, ama naamka saa 10 usiku naenda jikoni
Ni mental, ndio mimi nakuambia ni mental. Sasa ni mental. Ni mental.
Ona tafuta, ona huyu anahitaji wa kumtetemesha, unatetemesha njaa.
Sikia.
Ni payback, revenge
Chalo
Saa 6,
imerudi.
get back to
saa 6, saa 6 anatetemeka njaa.
na nikifaint.
Ungekuwa
Yenyewe ni last born.
Na nikifaint.
Wewe ni last born.
Hiyo ni ile wakati mnakula snacks sasa hivi mko nazo hapo.
Hiyo ni ile unasikia die with me. Wake up with me.
Ati die with me.
Mm.
Sawa.
Mimi nimemaliza.
Anyway, walimu, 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 walimu.
Lakini mbona wako wanakuwa wagonjwa? Sasa hii unasikia msee ni mgonjwa uko.
Hawako wagonjwa. Na ni mwalimu.
Aje.
Sisi ni hii miaka yetu, ni miaka yetu.
Alichangieni mwalimu. Alichangieni mwalimu wa maths, sijui ni mgonjwa.
Kwanza wa maths.
Mimi siwezi changa, acha nilaaniwe mimi.
But tukiwa Raima si tulizika walimu wawili, walikufa tu mysteriously hivyo.
Kuzika?
Yetu aliuawa.
Wakakufa.
Mm.
Wa wapi?
Wetu wanao.
Mr. Paul si aliuawa, ukumbuki?
Huyo simjui.
Mi
Ulimpata.
Mm.
moja
Simjui.
Ulimpata ule
alikutwa na bibi, hata ni watatu,
Sio ndo
mfupi mwenye alikuwa
Huyu ndiye
moja alikutwa.
anapiga watu, hata nyinyi
anamjua.
Mm.
mnamjua.
Mimi simjui.
Alikufa, hata hakukufa sisi tukimaliza.
Mkiwa?
Before. Alikuwa anachapa watu, yeye ndo alikuwa anaitananga parade wenye tulikuwa tunaketishangwa hivi.
Sasa nikiwa class 2 nitakumbuka nani?
Sasa ni wewe umkumbuki, but that time he was there.
Oh. Huyu ndiye anamjua.
Alishutiwa, he died.
Mm.
Ken anamjua.
Jao alikuwa mkali sana.
So let me ask nyinyi. Si mnapenda kudance? So I'm asking, would you dance on ni on ama over a coffin?
Mm.
On a coffin.
Sasa kama ni marketing skills, umepewa kazi ya kuziuza utafanya nini?
Ukiwa juu Bora pesa iko.
Mm.
Hata wakisema uingie
Hata kwa grave.
Mi kwanza kwa grave siwezi, hiyo ni kitu ya kwanza.
kwa nini?
Hata kutembea juu. Sisi tulikuanga na ile notion ya ukite kidole itakanini hivi ama ukikanyanga juu mguu inafura.
Kwanza watu ukipoint. Na huwa inafanyika?
So I don't know because
Mm.
Mi mguu yangu, okay, kuna place huko juu ilikuwa makaburi kitambo, hata
I have not tried. Makaburi.
Yeah.
ujui ni wapi, wewe unapita.
Hapana, hiyo imekaa ikishapitisha 12 inakuanga 12 years ama ni 10 years. Hiyo nini inakuanga imesha dissolve. So the ground hata iwezi teremka.
Oh.
Si unaonanga mchanga inainukanga juu. Then inaendanga ikiteremka ikiteremka.
Inashuka.
So after hapo hiyo ground haiwezi teremka zaidi ya hapo.
Oh.
Lakini kuna ile situation unaweza kanyanga juu uone ukianza
Kameinuka.
Mteremke na.
Una sink.
kuteremka juu, juu si unajua coffin ndio inakuanga imekuliwa zingine, then
Oh God.
Nothing. By then ni ukweli.
inateremka.
Jota kuna best yangu alibai shamba huko Nyanza.
Ufikiria ni mtu anakuvuta.
Ile time watu wanachimba foundation wakapata kichwa, skull. Kuchimba chimba ndo sasa wakampigia simu akiwa naye, akamwambia niaje bro, hii shamba yako ni kaa ilikuwa iko na kaburi. Kupiga piga wanaona kamguu nini nini, mtu tu amelala hivyo. So like walipata side ya kichwa ikienda hivyo, ikienda kwa hiyo ni nyumba ikipiga kona hivi. So wakakata hivyo ndo wakamwambia hebu chimbeni muone, wakamtoa wakaenda wakamzika place nyingine. Like it was a shallow grave. So hizo vitu zu happen, watu huzikagwa all over.
Mm.
Unaweza kuta hata place mmejenga saa hii kuna mtu alikufa hapo kitambo.
Si ati unaweza kuta, it's a graveyard.
Mm.
Kuna mtu labda alikufa hapo kitambo.
Hiyo area, si ndio? Hiyo area yote ilikuwa graveyard.
Hiyo.
Ni hapo tu katikati.
Kuna hii ya mwisho walichimbua wakapatana na nini?
Ah.
Sasa Lucy alikuwa anasema ku dance over grave kwa jiani.
Bones. Na si grave.
So mimi kitu ya kwa coffin mimi siwezi.
Hiyo ni uchawi.
Kitu ya kwanza mimi niko na phobia because I don't want it. Hiyo ni kitu siwezi na siwezi. Hata ile kwenda kuuza jeneza mimi siwezi uza jeneza.
Aya.
So hamwezi ingia kwa cult nyinyi.
Mi hata kukaribia mwili yenye imekufa siwezi.
Mimi siwezi ingia cult.
Hamwezi.
Mm.
Sasa mimi ni expert hapo. Mimi hata dream job yangu kando na kukuwa mwanasiasa ni kukuwa msee
Ni kuosha mwili.
Komodo.
morgue attendant.
Nasikia kwa wazungu inalipa vizuri makatenda.
Sana. Kwanza Germany kuna pesa
Mbaya. Mimi niitie tu hiyo job.
Mi kitu moja huwa nasema nikiweza kuwa morgue attendant hapo nauza nini parts za mwili, siwezi wapatia mwili ikiwa hivyo full.
Si wanafanya hivyo.
Si wewe ndio umefanya, wewe ndio umenielewa sasa.
Si better?
Wanafanya hivyo.
Mi siwezi. Ati ninakupea mwili ati huu ni Charles Wen.
Iko sawa.
Organ trafficking
Kichwa hata mnakosa macho.
Mimi nipeani bwana.
before ipoe.
Unaka
Kuchinja
Ai, before you poe, chapa hiyo kitu iko moto.
una
Kwani hamuogopi Mungu guys?
Ni a few times nimechinja nini?
Sasa Lucy, hebu nikuulize, ukiheshimu tu Mungu alafu mkufe, mkute tu unaona vile ng'ombe ilikufa kwa kichaka na ikaoza hivyo hivyo.
Mm.
As in there's nothing beyond that.
Hakuna kitu beyond, like
Ah.
Yeah.
Si
umekufa.
Acha niambie Lucy.
tunaona venye unasema naye kama iko.
Lucy.
Lakini
Unaona time
Mwambie.
si mbinguni kuna mwili mpya una mind na
Lucy. Acha nikwambie, unaona time unaenda kukufa. Brain yako hauwezi jua kama unakufa by the way, hauwezi jua.
Mimi nayo
Ushaifaint.
Mm.
guys, as a religious person mimi nimeshai faint but
Oh, mi nimefaint. Oh, ukifaint,
Ukifaint.
najisikia.
What's the feeling?
time nilifaint, nilikuwa na feel niko dizzy. Alafu the next minute mi sikujielewa.
Yaani ujui nini imefanyika, ukaamka.
Una black
Nikaamka. But sasa mi chenye iliniamsha, venye nilianguka, nilipata na jiwe ikanigonga hapa.
kwanza hizo ni mbaya.
Sasa hiyo ndio ikaamsha nerves, ndio nikaamka.
Oh, hiyo uchungu.
But oh, ni jua ilikuwa inanichoma sana.
Ulikuwa peke yako?
Ya jua
Hiyo.
Sasa jua
kwanza.
Mimi sijai faint, man.
imenichoma sana alafu nikatoka hivyo mara moja.
Ujai, okay.
Mi hadi kuna day fulani hapo tumeboa na mabest nijifanye nimefaint. Ah, mi nilikuta tu niko on. Sijui kufaint, sijai faint.
Na by the way, tukiwa primary watu walikuwa wanataka kufaint
Mi sikuwa faint. Mi sikuwa
Ati
ovyo ovyo.
faint, but nilikuja kuanza kufaint juzi.
ndio upewe mkate na maziwa.
Mbona?
Ile venye you don't have enough blood hiyo
Oxygen.
Nini oxygen?
Oh.
kwa kichwa. So the problem is not fainting, is when you faint uangukie kisu ama uangukie kitu ingine yenye itakuinjure venye huyo ameinjuriwa na mawe.
Hiyo sasa.
Mimi time nilifaint hata kwa home, kuna kambuzi kangu kalikufa. Ako ndo kalinishikilia. So nikianguka
Oh yeah.
Oh, mnaamini hivyo vitu?
hivi. Si ilinishikilia. Watu wote hawaku realize like
Oh. Kukushikiliaje?
Hakuenda chini direct.
siku nini mbuzi ilikuja ikasimama hapo.
Oh. Fikiria ni kama ya kwetu. Kwetu tunaamini kuna vile kitu inaweza kukuokoa. Let's say no, si kukushikilia eti uigonge nini.
Si kama hiyo sasa. Si kuigonga.
Oh, ilikufa si sawa, nimekuelewa.
Hiyo
Umeelewa hiyo story?
Okay, yeye
Like kwetu tunaamini ukikufa, I mean, yani kitu kinafanya usikufe, labda kama mbuzi hivyo akikufa vile in case ya Lucy, hiyo mbuzi ilimsave. So mi kuna siku kwa niaba yake, kuna siku mimi nimepata ajali, mamangu ameumwa na juzi tu mwezi wa 7 nimepata ajali, mamangu ameumwa na nyoka, sistangu sijui aligongwa sijui na nini akapata pia amekatwa sijui wapi.
ilikufa kwa niaba yake.
Like hiyo series of bad events, sijui nini ilifanyika, kitu fulani sijui ikakufa wapi, ng'ombe fulani tulikuwa tumeweka place fulani, moja ikakufa na huko. So unaona kuna ikaosha hiyo kila msee tukabaki safe.
Ikaosha.
So hiyo story ya Lucy ni ukweli, hata mimi naamini hivyo.
Hata umbwa, unaonanga umbwa venye wanyama wanabebangwa kwa plains ama kwa wapi, ni ya kutoanga hizo bad omen. Because animals are considered pure.
Hebu nisiwe naacha kopi.
Usiache. So unaona mkiwa mahali kuna ka hizo bad things, the animal carries it in a control.
Usiache.
But cats, for cats.
Mi kitambo nilikuwa nafikiria unachiki hii owl. Mi nilikuwa nafikiria ni ile ya nini mastori za jaba.
Okay.
Sasa ika happen nikasikia owl around huko nini nyumba kwa nyumba saa 8 usiku ikilia. Ndo baadaye
Ni wewe tu ulisikia?
Chini sana ya usiku.
ndo ika happen ni grandmother akachukuliwa tu hapo hivyo.
Sasa okay, umesema owl ukanikumbusha akinika kuna pet naweza penda kuweka ni owl.
Inakuanga hivyo.
Hizo vitu zinakuwa supu, zinakaa paka.
Wacha zilie.
Alafu zikae hivi, itan kichwa hivi.
Wacha zilie, kila mtu aanze kukufa kwenu.
Kuna zenye zilikuwa nini tukiwa Rema
Kuna vitu ukiwa navyo watu wataona wewe mchawi.
nini church huko juu kulikuwa na hiyo family.
Ilikuwanga all.
Ya hizo maoli.
Ilikuwa all ama doves.
Familia mzima ya owl, owl.
Pale kwa kengele.
Before, okay, si kengele as unaenda kuna, okay, sijui vile inakaa juu kulikuwa na mawe vile imepandishwa then hivi juu
Kengele ni doves na nyuki. Owl ama bats.
Owl.
Ai, bats ndo zilikuwa zimejaa.
Hapo tulikuwa tunaambiwa tusizipige na mawe. Sasa nilikuwa nataka kupiga kamoja na mawe kavunjike, hata kama ni wings kaanguke, mimi nikabebe. Niwe na yangu nyumbani.
Hiyo time enzi za wachawi tungekuwa wa kwanza.
Kwa tunachoma, ukijua mahali kuna mchawi unachomanga tu.
Mbona? Na sasa paka na paka. By the way, speaking of cats, my male cat has birthed a beautiful female.
Ushaitokewa na paka.
Nitawaletea kittens to supu.
But then mimi nahitaji pussy. I mean nahitaji paka. Sorry, si hivyo.
Kwetu panya imejaa kwa nyumba.
Mimi
Na upendi paka?
Jifungie, unataka tu yote mbili. Pete na
okay, sawa hivyo.
As in, ikiwa sawa it's okay.
Lakini hiyo ingine za nyonga.
Ai, hiyo nikwambia ilikuwa inaanza kufungua nini madrawer, inafungua dish, inakuja kwa kitanda yako inatoa kitu hivi,
Ilikuwa yakuza.
Mi
inafungua bag.
Ilikuwa paka.
niliwaambia tu story ya panya yangu. Hiyo panya imenishinda. Aki imekataa kukufa.
Mi nimeua zimekufa zaidi ya 10 na kitu na bado zinakuja.
Guy.
I don't know where they are coming from.
Unaua na nini?
Madawa different type.
Hizo vitu nimejaribu. Nipatie, nimetumia dawa ya kienyeji,
Yangu
Simlete paka.
ya duka.
imekufa lakini haziishi
Ai.
Nimeweka gum, nimeweka trap, kitu sijaleta ni paka.
na zimeshikwa.
Kwani wewe ni paka yako?
Haijashikwa, imekataa.
Ngoja.
Yangu imeshikwa.
Ngoja. Wewe umesema unahitaji paka, si ndio? Wewe paka yako haiui. Kwani
Ah, hiyo paka yangu hiyo
Mimi
inafanya kazi gani?
ingine ilikuwa mbaya.
imagine wewe ushaiona panya Lucy, ushaiona panya ati umeweka gum
Si niliua haiko. Eh?
Paka yake haifanyi kazi.
hivi. Eh? Your pussy is not working well.
Ah, my pussy is not working.
Eh.
Yeah.
We stop.
Ume starve.
Ndio hiyo sasa.
Starve it.
It needs milk.
Ita hunt.
Mnaelewa milk eh? Inahitaji milk.
No, it needs the meat.
Ilikataa maziwa, ilianza kukataa kunywa maziwa.
Nataka meat.
Kwani
Umeipatia?
Si ndio sasa ni nyama.
iombe, iombe.
Ipatie ikatae.
Na nyama umejaribu nyama?
Chalo, uko na nini?
Niko na maziwa.
Fatu maliza, Fatu maliza.
Jaribu nyama.
Fatu maliza.
Kwa hivyo sasa,
Anyway.
Just finish, Fatu.
Ama mlink up msaidiane
Hapana, Fatu maliza hii story kwanza.
Uko na shida ya paka na paka ya
Tuongelee off camera.
na paka huyo haifanyi we train alafu
huyo haifanyi kazi. Ah,
Ah, itamsumbua.
Utaweza hiyo kazi?
It's better I get a fresh one. Yeah.
Ona yeye atafute mpya.
Eh.
Ah, okay. Sawa, kujeni niko na leads.
Finish.
mpya haina
Ikizaa tu hivi.
Mpya haina nini
knowledge.
Ikizaa tuambie.
Eti,
experience.
Haina experience.
Ikizaa tuambie.
Mpya haina experience sasa.
Haina knowledge.
Chalo, na unajua historia ya mapaka?
Nilikuwa nalea kitambo, lakini kanibia.
Labda bado unalea. So anyway, ladies and gentlemen, we've come to the end of the show. I'm Fatu Gold.
Lucy Ewaton.
Amchalo.
Kennedy.
Kennedy leo anaambia watu wa watch, like, subscribe, share.
Comment.
Yes, na comment hapo chini.
Legacy TV WW.
Until next time, see you.
Bye bye.
Ai, Ken, ambia watu bye.
Aha.
Hey.
Asi nimeambia bye.
Ah, uongo.
Hawajasikia.
Wanaume wanakujifanya macho man.
Anyway,
Wanaume ni tutaonana.
Tutachekiana, tutapatana.
Tutapatana next week.
toko alia.
Legacy TV.
Amazing content.